Sasa hapa ndo duniani, kuna mengi mazuri. Haya ndo mazingira yake. Itabidi tufanye kilichotuleta kwa haraka sana.
Ndiyo, na unajua kabisa Malkia hajui tumefanya kutoroka. Kwa hiyo tufanye haraka ili turudi.
Kuhusu hilo hata usijali, na kuhakikishia tutamaliza kazi mapema na tutawahi kurudi.
Sawa sawa.
Kila napokuona nafsi nasonona, nashindwa takwema, moyo unachechemea, magongo.
Samanini vijana.
Bila samani.
Bwana awe nanyi.
Iwe nawe pia kiongozi.
Iwe naye pia.
Mimi naitwa mtumishi Emmanuel Kisubi. Naomba japo mnielekeze njia sahihi ili nikutane na mchungaji yeyote wa hapa kijijini, maana nimekuja kutangaza injili hapa.
Oh. Hatuna kanisa wala msikiti hapa kijijini.
Hodi. Hodi.
Karibu. He, Limi wewe.
Na roho mbaya wewe dada.
Yaani ndio umeamua kuja leo sasa?
Wewe. Kama umeshajifungia huko kwenu.
Utaweza.
Shikamoo mama, unaendeleaje kwa sasa?
Kama unavyoniona sipo vizuri kabisa. Mimi sio wa leo wala wa kesho.
Usijali mama, utapona tu. Kumbuka siku zote Mungu hamtupi mja wake. Isoti shoga yangu. Nakuomba mara moja tu.
Ni kwa wema?
Kwa wema tu.
Haya sawa. Mama kidogo.
Taratibu.
Mama. Limi rafiki yangu, niambie shoga yangu, maana una jipya?
Hamna jipya shoga yangu. Nataka tuwatete hao wanaume wawili, Sadiki na Mkomwa.
Aende kijijini, utakutana na wazee na watu wazima, wanaweza kuelekeza.
Ya, sawa sawa, wacha niseme hata hivyo nimeshukuru pia, na Mungu awatangulie huko mwendako. Acha mimi nikakutane na wanakijiji.
Sawa, asante sana.
Haya, asante.
Sawa, asante pia.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Sawa, nawe pia.
Hivi unavyoona huu mwenendo, unaona kuna ukweli ndani yao kweli? Maana sijui tukapoteza muda wetu bure na kuchezewa bure.
Shoga yangu Limi, tuangoje tu kidogo, maana walisema wakiuza haya mazao watakuja wote kutoa posa. Tuangoje tu.
Aya basi, nisije kuenda kinyume na wewe.
Ndio usiwe kinyume na mimi sasa. Tuangoje shoga yangu, mambo yatakuwa sawa, usiwe na haraka.
Turudi ndani sasa.
Hapana, mimi naenda hivi na wahi nyumbani, nimeacha mambo hayajakuwa sawa.
Nilijua tu, nilijua.
Hapana mwaya. Mwambie mama mimi naenda, siku nyingine nitakuja kumuona.
Haya.
Haya, bye.
Poa. Msalimie baba basi.
Haya,
Okay.
Asante sana. Unakaribishwa pia. Yeah.
Unajua Mungu tunampenda. Lakini Mungu tunamjua.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kama unavyoona nyumba.
Wow.
Iko smart kabisa.
Yeah, nimeiona. Na ile ndo choo.
Hiyo ndo choo.
Yeah, mimi niseme asante maana nimefurahia mazingira ya nyumba. Wacha niendelee kukaa hapa kwa muda wa miezi mitatu maana nimekuja kulitangaza jina la Bwana wetu Kristo.
Amen.
Na kuhusiana na viongozi, nimeshaongea na viongozi wa kijiji hiki, kwa hiyo hakuna shida.
Wala usijali. Hii nyumba yangu utakuwa unalipia shilingi 500 kwa mwezi huu mmoja.
500.
Yaani utafanya sijui miezi mitatu.
Ndio.
Kama kawaida.
Acha tuliinue jina la Bwana wetu Kristo, maana yeye ndio muweza.
Lakini pia hapa ni nyumbani kwetu.
ndio
Mimi na marafiki wengi sana kibao. Sasa mimi nakuachia nyumba, nitaanza na rafiki yangu.
Okay.
Maana ni wewe tu hapo ndani.
Aya, asante sana. Mimi niseme asante na nitakuwa hapa kwa huo muda.
Haya, mchungaji, acha mimi nikuache.
Asante, ubarikiwe sana.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Unajua baiskeli yangu imeharibika na kupeleka kwa fundi.
Poa poa, asante sana. Asante kabisa. Haya, uende na amani ya Bwana.
Amen. Utabaki salama.
Asante. Wanakijiji waungwana, mimi naitwa mtumishi Emmanuel Kisubi, nimetokea Nairobi kuja kulitangaza jina na injili la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninachokiomba kwenu au ninachokihitaji kwenu ni ushirikiano ili tulitangaze jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kwanza karibu sana mtumishi. Hapa kijijini sisi tumepata wokovu miaka hii mitatu. Kwa tunaabudu tu mizimu, au sio hivyo wana kijiji?
Ndio,
Bora umefika, maana utatuokoa na ile janga la magonjwa. Tuliotupiwa na mizimu baada ya kuasi kuabudu mizimu. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Kiukweli ambacho amezungumza pale mzee mwenzangu pale, hiyo ni kweli kabisa mchungaji.
Sawa sawa.
Siku za nyuma, miaka iliyopita mitatu, ndio tulipataga wokovu. Na sasa hivi Mungu ametujalia tena, tumepata tena neema.
Tunashukuru sana bwana mtumishi. Acha Mungu aweze kubariki kwa ujio wako.
Unajua Mungu amwachilie ambaye anamuomba. Kumbuka Danieli katika pango la simba aliomba na Bwana wa majeshi akamfanyia muujiza. Basi nasikia kuna swala la magonjwa, wacha tuendelee kuhudumia wagonjwa. Baada ya hapo tutaendelea kulitangaza injili la Bwana. Amen.
Amen. Amen, mtumishi. Bwana Yesu akubariki sana.
Sawa sawa. Wacha tufunge kwa maombi. Unastahili sifa na utukufu. Mungu wa miungu. Tulianza nawe kama Alfa na tunaenda kumaliza nawe kama Omega.
Kaka Sadiki. Sadi basi kuchambua hizi mboga mboga mimi niende nikapasue.
Mbwana mdogo wangu. Kwa hiyo huwezi kuchambua hizo mboga unaenda ukapasue kuni.
Nimekwambia kaka, kichwa kinauma.
Mimi mwenyewe nimetoka shambani nimechoka sana. Kama basi subiri nikajitulize kwanza afu nitakusaidia.
Haya basi. Sote mbili tatu. Kufika mapema.
Haya.
Odi.
Karibu.
Ah, Shem. Nakuona Shem wangu wa nguvu. Mwanaume majukumu.
Karibu sana Shem.
Asante.
Shem lao huyo.
Salama.
Habari lakini.
Salama tu.
Vipi mama nyumbani anaendeleaje?
Mama leo tabani, kesho afadhali, lakini Shem wangu niambie.
Ah, poa bwana.
Yupo huyo?
Ah, yuko ndani. Ah, karibu basi ndani.
Asante.
Odi odi jamani. Odi odi.
Oh, karibu Masanja.
Ah, Mkomo.
Karibu.
Habari zenu jamani?
Nzuri tu.
Naona mnahudumia wagonjwa. Naona mnahudumia wagonjwa.
Nashukuru Mungu tunapambana hivyo hivyo na kama unavyoona hali zao.
Kilichonileta hapa ni kitu hiki kimoja. Najua jamaa zangu wote pale kijiweni waga mnaniona mbea sana, ila kwa hili naomba uniamini. Jana kwenye kupita pita kwangu mitaani nilipatana Sadiki na Limi wakiwa wanapeana mabusu kwenye kona. Nilishangaa sana. Hivi Sadiki ni wakufanyia wewe hivi? Ama kweli usiusemee moyo.
Hivi
Asante, nimeamua leo kuwaletea chakula.
Ah. Isoje mpenzi wangu? Yaani unatuletea sisi chakula wakati unamuuguza mama? Unajua kama unanipenda na unatujali. Lakini sisi tunakusaidia wewe.
Sasa mpenzi wangu, niliona chakula kiko kingi nyumbani ndio nikaona tu ni bora niwaletee kwa sababu hapa hakuna wa kuwapikia. Nikaona niwapumzishe kwa leo.
Sawa basi. Hamna shida.
Sadiki, ni kweli unayosema. Sasa tayari ndio ushafika. Unabudi kumega. Au vipi Shem?
Ndio maana nakupenda shem lake.
Hapo sasa piga tano. Ngoja lete maji Shem wangu.
Haya.
Sawa.
Changamka basi.
Sawa. Asante kwa chakula lakini hili lisijirudie.
Hivi unadhani ni nani ambaye asikufahamu wewe? Kwanza sina cha kuongea na wewe kabisa. Changanya mbariga zako uondoke. Tafadhali. Kabla tujavurugana, wewe changanya mbariga zako uondoke. Mtoto wa kiume unakuwa mtoto wa kike. Yaani nadhani utaletea mambo ya maana, utakuja hapa unaniambia mambo ya maana, kumbe mambo ya umbea umbea tu kama kawaida yako. Sina maneno mengi ya kuongea na wewe tafadhali. Ondoka bwana, ondoka.
Sawa. Kwa hiyo niamini au?
Nimekwambia ondoka, sikuamini na sitokuamini, ondoka. Na kujua wewe mbea sana hapa kijijini hapa. Na hiyo tabia achana nayo bwana. Kwa mtoto wa kiume bwana. Jaribu kuwa kidogo uwe jiweke kama mtoto wa kiume. Unakuja hapa unapiga hodi kama mtoto wa kiume, unaletea mambo umbea umbea Sadiki sio na Limi.
Naona. Yaani ndio mmeamua kuja kujichimbia huku yani.
Sasa nyinyi mnatokea wapi?
Sasa nyinyi mko mambo makubwa
Nyinyi mnatokea wapi?
Sasa tunatokea kati hapo.
Shoga yangu.
Tunatokea kati hapo.
Vijana hii.
Anatisha wewe.
Limi Misoji.
Anatisha huyu.
Sisi tupo tu hapa tumetulia hapa.
Upepo tu.
Hamna kitu cha ajabu.
Sawa.
Vipi lakini?
Fresh. Njoo mpenzi wangu, njoo jamani. Njoo hapo hivyo. Simama hapa. Sasa mimi kwa jambo nataka niwaambie bwana nilivyowaona hapa. Jana nilifuatwa na Masanja. Kama mnavyomjua Masanja mambo yake. Alinifuata akaanza kunipa umbea. Ili ananiambia eti wewe nimemkuta mpenzi wako Limi anafanya mapenzi na Sadiki. Sasa unajua mimi nimeshangaa sana. Na kwa mimi sijamwamini, sasa sijui nyinyi swala mlichukuliaje.
Masanja shida sana. Alafu shemeji, yaani sasa mfanye mpango bwana, tuwakomeshe wale watu ambao wako na mapenzi yetu.
Ni kweli. Kwa hivyo ninavyoona hii hali, maana mko hapa, sisi tuko huko, hii hali inaitwa wani.
Sema kweli sisi tunawapendeni sana. Sisi tunawapenda sana na tupo tayari kufanya lolote kwa ajili yenu. Achana nini na watu wanaongeongea nje huko. Sawa. Unaona kama mimi hapa Mkomo. Yaani mimi ukinichana tu damu hapa ikichuruzika. Inaandika tu jina Misoji.
Anacheka mwenye Misoji, shapigwa hapo. Kitu kizito. Ila kitu kizito hicho.
Tena nitania.
Hatari kweli. Okay, sasa mimi nadhani tuondoke au nyinyi mtabaki hapo?
Twende.
Twenzetu basi.
Twendeni, twendeni jamani. Mapenzi kweli upofu jamani.
Mbona Limi hajatia neno hapo?
Kwa sasa unaendeleaje mama?
Baba, kama jinsi unavyoniona, sina afadhali yoyote kabisa.
Unajua Mungu kila siku jibu kwa wakati wake. Na sisi kama watumishi tunaomba ili atujibu. Wacha nikuweke katika vitanga vya mikono ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Mtakatifu, mtakatifu uliyeishi juu mbinguni mahali panapoinuka. Baba, naenda kumweka mama huyu kwenye vitanga vya mikono yako. Mtakatifu, unajua kile ambacho kinamsumbua. Baba, naenda kukemea pepo ya mwovu ibilisi. Naenda kukemea nguvu na mipango yote ambayo imeandaliwa kwa ajili yake. Baba, naenda kualika uponyaji kwenye mwili wa mama huyu. Naenda kualika uponyaji. Naenda kualika uponyaji katika jina la Yesu. Baba, ulisema mkiniomba na mimi nitawajibu. Naenda kualika moto. Naenda kualika moto. Naenda kualika moto unaosumbua mama huyu. Naenda kualika moto uharibu kila kitu. Kila kitu, mipango ya mwovu ibilisi, nguvu za shetani kwa ajili ya mwili wa mama huyu.
Aliumba mapenzi, hajaumba situtesane. Aliumba kitu kikubwa tena kizuri chenye thamani yake.
Haiwezekani, haiwezekani. Eti Mkomo amiliki Limi, mtoto mrembo kama yule hapa kijijini. Sikubali mpaka nivunje uhusiano wao. Mimi ndio Masanja bwana, lazima nikandamize. Yaani wamejigawia Sadiki Misoji, eti Mkomo na Limi. Ha, hapa kwa Limi ndio sikubali. Yaani sikubali kabisa, lazima nimpate hawe wangu.
Siri, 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 siri.
Kila napokuona nafsi nasonona, nashindwa takwema, moyo unachechemea, magongo umepokonya, na wendo wangu huba.
Aliumba mapenzi, hajaumba situtesane. Aliumba kitu kikubwa tena kizuri chenye thamani yake.